Mabibi na mabwana, namleta kwenu PMP Company Limited, mtaalamu wa kujenga vyoo vya kisasa visivyojaa, ambaye anapatikana jijini Dar es Salaam akijenga vyoo katika mataifa mbalimbali Tanzania, mikoa yote anafanya shughuli hizo. Vyoo hivi havijai, vinachukua eneo dogo, vinapamba nyumba, unaepuka kuita gari la kunyonya uchafu. Lakini kama haitoshi, PMP Company Limited wakishatembelea eneo lako na kusurvey na kugundua ni aina gani ya udongo uliopo katika eneo hilo, watakushauri aina ya mashimo ya kuweka, na baada ya hapo mkiingia makubaliano ya gharama, wao wanatumia gharama zao. Wakishamaliza, wanapokukabidhi kazi yako, ndipo wewe unapowapa zile gharama ambazo mlikuwa mmekubaliana. Unaweza kuwapigia simu sasa hivi PMP Company Limited kupitia simu namba 0768 64 32 43 na watakupa huduma iliyokuwa bora ya kiwango cha juu kabisa. Wanatupeleka moja kwa moja Korea ya Kusini. Masaa machache yaliyopita dunia ilikuwa imeelekea kule Asia, bara la Asia, ambapo huko kulikuwa kuna taarifa ambazo zilitokea katika taifa la Korea ya Kusini, ambapo rais wa taifa hilo alitangaza kuanza kwa sheria ya kijeshi baada ya kusema kwamba anahujumiwa na vyama vya siasa ambavyo vina mlengo na nchi kama Korea ya Kaskazini pamoja na Urusi, na kwamba wanataka ashindwe kulitawala taifa hilo. Sasa baada ya hapo kukatokea vurugu za hapa na pale, ambapo wanajeshi ambao walianza kuitekeleza sheria hiyo ambayo ina umaarufu kama martial law walienda mpaka katika viunga vya bunge, ambapo huko walivunja madirisha ya bunge na kuingia ndani ya bunge kuwazuia wabunge ambao walikuwa wameketi kwa ajili ya kupiga kura ya kuunga mkono mpango huo wa rais wa Korea ya Kusini au kukataa mpango huo, ambapo kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitolewa ni kwamba wabunge 300 ambao wapo katika bunge la kule Korea ya Kusini wakitoka katika maeneo zaidi ya 40 walipinga vikali mpango huo wa rais wa Korea ya Kusini, wakisema ni mpango ambao unalenga maslahi binafsi ya kiongozi huyo wa Korea ya Kusini na anakwepa kuwajibika kutokana na yale ambayo ameyafanya katika kipindi chake hiki cha urais wa taifa hilo la Korea ya Kusini. Baadaye tuliona wabunge walipiga kura, ambapo kati ya kura 300 kura 190 zilisema hazikubaliani na mpango huo wa rais wa Korea ya Kusini, kwa maana ya kuvuka ile nusu ya idadi ya wabunge ambao wapo katika bunge la Korea ya Kusini. Baada ya hapo yakatokea mashinikizo makubwa, ambapo wanajeshi ambao walikuwa wamekusanyika katika viunga vya bunge na kulizunguka bunge la taifa hilo walilazimika kuondoka, huku wanajeshi wengine ambao walikuwa wanazingira mitaa mbalimbali Korea ya Kusini wakiondoka katika maeneo hayo mara baada ya kushindikana kwa sheria hiyo. Sasa rais wa Korea ya Kusini Bwana Yoon Suk Yeol hatimaye amelazimika kuiondoa sheria hiyo ya kijeshi baada ya shinikizo kubwa kutoka bungeni. Rais huyu ametoa tangazo hilo tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 Jumatano, ambapo amepata upinzani mkubwa kutoka katika chama chake baada ya kujaribu kutangaza hiyo sheria ya kijeshi siku ya tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2024, hatua ambayo ililazimika kufutwa kwa shinikizo hilo la wabunge. Yoon Suk Yeol ambaye kiwango chake cha umaarufu kilikuwa chini kabisa alitangaza kuanzishwa kwa sheria ya kijeshi wakati wa hotuba ya ghafla ya siku ya tarehe 3 mwezi wa 11 jioni, akishutumu upinzani kwamba ni kikosi hasimu cha serikali katika muktadha wa mjadala mkali wa bunge kuhusu bajeti. Lakini kutokana na uhamasishaji wa upinzani, rais ameamua kujirudi mapema asubuhi ya Jumatano Disemba 4 na kufuta sheria hiyo ambayo alikuwa ameitangaza. Mkurugenzi katika ofisi ya rais wa Korea ya Kusini Yoon Suk Yeol na washirika muhimu wamewasilisha tayari barua za kujiuzuru kwa wingi kulingana na shirika la habari baada ya kuondolewa kwa sheria hiyo ya kijeshi ambayo ilitangazwa usiku saa chache kabla ya kiongozi huyo kutangaza kwamba sasa ameifuta sheria hiyo.
Washiriki muhimu wa Yoon Suk Yeol, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi wa ofisi ya rais Jeon Jin Seok, wamewasilisha ombi la kujiuzuru la kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa, lakini bado hayajatolewa maelezo mengi zaidi kuhusiana na pengine kama sababu ni za kufeli kwa mpango huo wa rais. Rais huyu alitangaza kuondolewa kwa sheria ya kijeshi ya dharura wakati bunge la kitaifa lilipopiga kura kutaka kumalizika kwake, huku Marekani ikielezea wasiwasi mkubwa juu ya sakata hilo ambalo limetokea huko katika Korea ya Kusini. Baraza lake la mawaziri liliidhinisha hoja ya kukomesha utekelezaji wa sheria ya kijeshi majira ya saa 10:30 asubuhi, karibu saa 6 baada ya kutoa tangazo la dharura la kushtukiza, akishutumu upinzani wa taifa kwa kupooza serikali pamoja na kupinga shughuli za kiserikali, uamuzi ambao ulizua wasiwasi kote nchini na maeneo mengine duniani. Nimekueleza ni kwamba wakuu ambao wanafanya kazi wanasema kwamba wanajeshi ambao walihamasishwa kutekeleza sheria ya kijeshi wamerejea katika kambi zao katika mpango ambao umeratibiwa vizuri. Saa 11 jioni tarehe 3 mwezi wa 12, anasema nilitangaza sheria ya dharura ya kijeshi kwa nia yangu thabiti ya kuokoa taifa mbele ya vikosi vya kupambana na serikali vinavyojaribu kulemaza kazi muhimu ya taifa na utaratibu wa kikatiba wa kidemokrasia huru. Ameandika hivyo au amezungumza hivyo rais huyu wa Korea ya Kusini. Lakini kulikuwa na ombi kutoka kwa bunge la kitaifa la kuondolewa kwa sheria ya kijeshi. Wameondoa wanajeshi ambao walihamasishwa kutekeleza masuala ya kisheria ya kijeshi katika taifa hili. Lakini Yoon amekariri wito wake katika bunge la kitaifa lisitishe shughuli ambazo zinachukiza, ambazo anasema zinalemaza shughuli za kitaifa, ikiwa ni pamoja na majaribio ya kuwashtaki maafisa wa serikali. Tamko la sheria ya kijeshi limetuma mawimbi ya mshtuko kote nchini na kwingineko, ambapo maafisa wa Marekani wanaelezea wasiwasi na kusisitiza matumaini ya Washington kwamba mizozo yoyote ya kisiasa nchini Korea Kusini inatakiwa kutatuliwa kwa amani, kutokana na ukweli kwamba taifa hilo kwa hivi sasa lipo katika hali ya mdororo mkubwa wa kiuchumi. Sasa wasaidizi wameondoka, mkuu wa majeshi ameondoka, amejiuzuru, lakini pia Chung Jin Suk, mkuu wa wafanyakazi wa rais, ameondoka, mshauri wa usalama wa taifa Shin Won Sik pamoja na Sun Tae-yun, mkuu wa wafanyakazi wa sera, pamoja na wasaidizi wengine 7 wa ofisi ya rais, wote wamejiuzuru. Ofa ya kujiuzuru au tangazo la kujiuzuru linakuja baada ya Yoon kutangaza hiyo sheria ya kijeshi hiyo tarehe 3 usiku, akishutumu upinzani na vikosi ambavyo vinaipinga serikali ambavyo vimepelekea kutokea kwa operesheni mbalimbali ambazo zipo katika taifa hilo. Na baadaye tukaona hilo bunge likawa limekatalia mbali kwamba hawahitaji kabisa kuweza kuona hicho ambacho kilikuwa kinataka kutekelezwa na rais wa taifa hilo, kwa maana ya kiongozi ambaye kwa hivi sasa yuko madarakani. Sasa mnajua ni nini ambacho kingine ambacho unahitaji kuweza kukifahamu? Kwanza ifahamike kwamba Korea ya Kusini ni moja kati ya taifa ambalo mustakabali wake au utulivu wake kwenye sekta ya kisiasa haujawahi kuwa wa kawaida hata kidogo. Kutokana na nini? Kutokana na kwamba historia inatueleza kwamba viongozi wengi sana ambao wamepita katika taifa hilo, wengi tumeona wameuawa, wengine tuliona wamepinduliwa, lakini wengine ndio hao ambao wanatokea leo hii. Nataka niwaeleze japo kwa kifupi muweze kufahamu historia ya Korea ya Kusini. Marais kuondolewa madarakani ni jambo la kawaida sana. Hata huyu tuliye naye sasa hivi, mara baada ya kufanya jaribio hilo ambalo limeshindikana, tunatarajia kwamba sana wakati wowote ule naye ataweza kuondolewa madarakani. Marais 12 kati ya 13 wa Korea wamekuwa wakipinduliwa na wengine kuuawa. Kwa hiyo kile ambacho tunakitazama ni kawaida tu tangu mwisho wa vita ya pili ya dunia. Sasa tumekuletea orodha hapa angalau ufahamu watu ambao walipinduliwa na wengine kuuawa baada ya kutoka madarakani na wengine wakiwa madarakani. Ri Syngman yeye alipinduliwa mwaka 1948, aliongoza taifa hilo mpaka mwaka 1960.
Lakini mwingine ni Yun Bo Sung ambaye aliongoza taifa hilo mwaka 1960 mpaka 62, miaka miwili tu. Baada ya hapo akapinduliwa. Park Chung Hee yeye aliongoza mwaka 1962 hadi 79 akauawa. Choi Kyu Ha yeye aliongoza mwaka 1979 mpaka 80, mwaka mmoja tu akaondolewa kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi. Chun Do Hwan aliongoza mwaka 1981 hadi 88, baadaye akahukumiwa kifo baada ya muda wake wa urais kuwa umeisha. Roh Tae Woo yeye aliongoza mwaka 1988 hadi 93, baada ya muda wake wa urais kuisha alihukumiwa kifungo cha miaka 22 jela. Kim Young Sam aliongoza mwaka 93 mpaka 98, alitumikia gerezani chini ya rais namba 3 kwa maana ya Park Chung Hee. Baada ya kuwa rais mwenyewe alipata hukumu ya watangulizi wake wawili. Kim Dae-jung aliongoza 98 hadi 2003, alifungwa chini ya rais namba 3, alihukumiwa kifo chini ya rais namba 5 pia alisamehewa na kuwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Roh Moo-hyun aliongoza mwaka 2003 hadi 2008 na baadaye akashtakiwa na kupinduliwa na mahakama ya kikatiba. Baada ya kujiuzulu alichunguzwa kwa rushwa na baadaye akaona bora ajiue. Lee Myung-bak aliongoza 2008 hadi 2013. Baada ya muda wake wa urais kuisha alikamatwa kwa tuhuma za rushwa. Park Geun-hye aliongoza mwaka 2013 hadi 2016, akashtakiwa na kukamatwa kwa tuhuma za rushwa, akahukumiwa miaka 24 jela. Moon Jae-in yeye ndiye mtu pekee ambaye tunaweza tukasema ana bahati sana, kwa sababu huyu hakuna tukio lolote ambalo limemtokea, ambaye yeye aliongoza 2017 hadi 2022, na hatimaye huyu rais wa sasa Yoon Suk Yeol amekuwa mamlakani tangu mwaka 2022, naye huyu kuna uwezekano mkubwa sana akaliwa kichwa kutokana na kile ambacho kimetokea hapo Korea ya Kusini. Kwa hiyo ni majambo tu ya kawaida hapo Korea ya Kusini, viongozi wa namna hiyo kuondolewa madarakani kwa fedheha, lakini hiki ambacho kimetokea huko ni mwendelezo tu wa zile drama ambazo kwa sasa zinaendelea duniani, dunia kujivua gamba, inavaa nguo nyingine mpya kabisa kuona kama watu wanaweza wakasurvive bila uwepo wa kiongozi nambari moja ambaye ni Marekani, ambaye kwa kiasi kikubwa sana, yani ukifuatilia hata hicho ambacho kimetokea huko Korea ya Kusini, lazima utajua kuna mkono wa Marekani. Yani haiwezekani ikawa hakuna mkono wa Marekani. That is never, never, never to happen.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.